Lazima tusimame kama Watanzania na kama watumishi wa Mungu, lazima tusimame kama watumishi wa Mungu. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Tunakwenda kinyume na kila roho za uchochezi, tunakwenda kinyume na roho za uharibifu katika jina la Yesu. Tunazima ila za maadui waliojipanga katika taifa hili katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila mipango ya mashetani juu ya taifa la Tanzania. Ninalileta taifa hili mikononi mwako. Naomba kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, Baba, ukatujalie tukavuke salama kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Taifa hili ni taifa ambalo Mungu ametupa kama zawadi. Nchi nyingi za Afrika, Tanzania tumekuwa ni sehemu ya makimbilio. Niwakumbushe tu Watanzania wenzangu, kuna maisha baada ya tarehe 29. Niwakumbushe wanasiasa, niwakumbushe viongozi wa dini, kuna maisha baada ya tarehe 29. Watoto wanahitaji kwenda shule na maisha mengine yanahitaji kuendelea. Isije ikawa tarehe 29 ikawa ni chanzo cha kupoteana na familia zetu. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi ya vitisho, lakini nataka nikwambie tunavyo vyombo katika taifa hili ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama, mimi ninaamini na neema ambayo Mungu ametupatia Tanzania, tarehe 29 tutavuka salama. Tarehe 29 tutavuka salama. Na wewe ambaye wanakushawishi watu walioko kwenye mitandao ya kijamii juu ya maandamano na kufanya vurugu ya aina yoyote, mimi nikushauri tarehe 29 baada ya kupiga kura, mimi nitakuwepo hapa nikimshukuru Mungu, nikiamini kwamba haya tuliyoomba mahali hapa Mungu amekwenda kuyajibu na hakutatokea vurugu aina yoyote. Wajibu wa viongozi wa dini ni kuhakikisha amani inakuwepo katika taifa. Amani ikiwepo, tutaabudu tukiwa salama. Amani ikiwepo, tutafanya shughuli zetu tukiwa salama. Amani ikiwepo, uchumi wa kila mmoja utakuwa salama. Kuilinda amani ni kuyalinda maisha yetu. Haitatusaidia tarehe 29 upoteze duka lako Sido, upoteze duka lako Kariakoo, upoteze mifugo yako.
Amina. Amen.
Ilinde jamii yako. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini, tushikamane.
Amina.
Hakuna anayefurahia mauaji, utekaji na hali yoyote ya uharibifu katika taifa. Hakuna.
Amen.
Mungu hapendi, viongozi wa dini hatupendi, lakini hata viongozi wa serikali pia nao hawapo kwa ajili ya hayo, wapo kwa ajili ya kuilinda amani.
Amen.
Kwa hiyo tuhakikishe kila mmoja awe ni mlinzi wa familia yake.
Amen.